Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko na meneja wa ALIKIBA.
Aliyekuwa.
Ni aliyekuwa.
Mm.
Okay.
Yep.
Aliyekuwa meneja wa ALIKIBA bwana Dada Kibonge au tunamuita mwanadada S Mgimba.
Yep. Mm. Kaja na
Dada Kibonge bwana amekuja na ujumbe mrefu kweli kweli kuhusiana na wasanii wa Tanzania, na hii hapa hivi ni baada ya Diamond kwenda kule Marekani kuwania tuzo ya BET, lakini kwa bahati mbaya wakati wake tunasema ulikuwa haujafika, kwa sababu tunaamini wakati wa Mungu ndo wakati sahihi.
yep. Mm. Yeah. Wakati sahihi. Kwa hiyo kama hajapata basi asikate tamaa hata kufanya.
Wakati mwingine
Unajua kuna mtu mwingine anaweza usipofanikiwa unajituma alafu unajikuta hata utaji kwenye tuzo. Inakuwa inakukatisha tamaa sema au unatajwa haufanikiwi kupata. Kwa hiyo unakata tamaa sema ah, mimi siku yenyewe yani napambana lakini hata sipati chochote. Kwa sababu mimi naamini target ya mtu kuwa msanii huwa sio moja kwa moja kwenda kwenye tuzo. Huwa ni yeye afanikiwe kupitia muziki, aweze kwa afikie mbali zaidi.
na aweze kufika mbali zaidi.
Una maana yake apate pesa, apate nini kupitia muziki wake. Sasa Diamond masuala ya kuingiza pesa kupitia muziki anayo. Kwa hiyo lazima ataendelea kupambana kufanya kazi muziki wake aweze kufika, yaani endelee kupata pesa nyingi hivyo na hivyo, kama atafika duniani kule atafika.
Kweli.
Kwa hiyo tuzo inakuja tu kama extra, kwa sababu wasanii ni wengi lakini wanachukua tuzo ni wachache. Sio kama ni wabovu, wasanii wanakuta
Ndio maana hata Romy Jons amesema kwamba kupewa tuzo sio kubwa, bali ni kama kitu cha kukupa hongera, faraja fulani kwenye kazi yako ya muziki, lakini hakidhihirishi kwamba wewe ni mkubwa.
sio kubwa wako. Faraja fulani. Yeah, kwamba wewe bana wewe ndo mkubwa sure.
Sasa S Mgimba bwana ameweza kuandika huu ujumbe kwamba tusome kidogo jamani. Wasanii wa Tanzania inabidi mbadilishe mitazamo katika utamaduni wenu na kazi zenu kwa ujumla. Huyu anaongea kama manager
Kama manager aliyekuwa na manage msanii mkubwa Tanzania.
mkubwa. Anasema inabidi wasanii wa Tanzania inabidi mbadilishe mitazamo katika utambulishi wenu na kazi zenu kwa ujumla. Anasema kubadili kwamba kubali kukosolewa, tanua wigo wako wa mawazo. Anasema ukijijua huna elimu ya kitu fulani ila una talanta yako ya uigizaji au uandishi au uimbaji, basi tafuta watakao kusaidia kwenda sehemu fulani na sio watakao kuogopa kisa tayari uko sehemu fulani. Kwamba tafuta watu watakao kusaidia kwenda sehemu fulani na sio watakao kuogopa kwa sababu tayari upo sehemu fulani.
Sawa sawa. Okay.
Ogopeni sana machawa wakina Juma Lokole, wakina Baba Levo, wakina Echibaba.
Kwa hiyo inatakiwa utafute mtu.
Ndio maana sasa hapa naanza kuona picha ALIKIBA.
Okay.
ALIKIBA alikuwa hana machawa.
Hanaga machawa mpaka sasa hivi.
Kwa kumbe ni kutokana na msimamo wa manager aliyepita.
Manager kwamba unakuwa na machawa mengi wengi ambao wanakuwa kwanza wanafanya kitu kwa kukufurahisha wewe na sio, yani unajua wanafanya mpaka vitu vingine ambavyo havifai ili tu akufurahishe wewe, maana wanakuogopa.
Yeah. Anasema wengi wao hao machawa solution zao ni kukusifia hata ukikosea, wakati haikusaidii chochote. Kwanza ukikaa na such people, yani watu wa aina hiyo, hakuna utakachojifunza zaidi ya kuongezewa funza kichwani. Anasema hawa watu wako na kwamba hawa watu wako na wewe kwa sababu ya faida yao binafsi na sio kwako. Tafuteni connection za kuwaongelea huko kwenye international forums, stages, regimes, etc. Punguzeni shobo zisizo na msingi. Anasema kuonesha mko desperate na kitu fulani hainaga msaada. Anasema kwamba pambania talanta yako, tafuta watu watakaokupiga kwamba watakaokupiga hesabu, watakaokupigia alikuwa anamaanisha eti kwamba tafuta watu watakaokupigia hesabu kuonesha thamani yako na kuipeleka mbele zaidi, na sio watu wanaong'ang'ania vitu wasio na upeo navyo.
Yeah. Okay. Kwa hiyo unakuwa na machawa wenyewe, yani hawana taaluma yoyote ya kusema kwamba tunataka msanii wetu mtoe hapa Kumpeleka sehemu fulani. Kwa hiyo anawashauri kwamba tafuteni
Watu watakuwa wapigania hesabu, watakuwa wapigia hesabu na kuonesha thamani yako na kuipeleka mbele, na sio kung'ang'ania watu ambao wanang'ang'ania vitu wasivyokuwa hata na upeo navyo.
zaidi.
Anasema pia punguzeni na roho mbaya jamani, unafiki na mambo yasiyo ya msingi ya hapa na pale, maana Mungu ndio mpangaji wa yote na mpaji wa kila kitu, otherwise aruta continue.
Vinginevyo mapambano yaendelee.
Mapambano yaendelee.
Kwa maana yake ni huu ni ushauri amesema kwa wasanii wa Tanzania, lakini ukiangalia huu unaenda moja kwa moja kwa Diamond Platnumz. Kwa sababu Diamond tukiangalia juzi kati hapa niweza kuletea si kwa wote, alikuwa ni yeye pekee, nilikuwa ni kama niletea na 2GETHER. Baada ya Diamond kutoa ule wimbo ambao hii ngoma ambayo inaitwa Kamata, alikuwa mtu alikuja tena kaandika Insta akasema kwamba hivi unakaa muda mrefu alafu unakuja kutoa ngoma yenyewe mediocre.
Nani huyo?
Huyu dada huyu manager wa ALIKIBA.
Kumbe naweza nikasema huyu pia ni heta.
Ya aweza akawa karibu, kwa sababu kama alikuwa anaweza kumanage, alikuwa na manage ALIKIBA, na tunafahamu ALIKIBA na Diamond ni hivi, yani pande mbili ambazo ni sehemu mbili ambazo zichangamani. Kwa hiyo lazima kwa anaambia vitu fulani kwamba huyu yuko hivi na hivi, huyu yuko hivi na hivi, unaona. Kwa hiyo huwa hamkubali.
Ndio maana hapa mwisho anasema kwamba pia punguzeni roho mbaya, unafiki na mambo yasiyokuwa na msingi wa hapa na pale, maana Mungu ndio mpaji wa kila kitu.
Okay, unaona sasa, kwa maana yake yeye tu kaamua kutumia kwamba, lakini japokuwa ni ushauri pia kwa wale ambao wasanii pia wana machawa.
Na hapa pia ogopeni sana machawa. Wengi wao solution zao ni kukusifia hata kama ukikosea wakati haikusaidii. Kwanza ukikaa na such people hakuna unachojifunza zaidi ya kuongezewa funza kichwani. Machawa hapa si Diamond ndo anasemaga na machawa.
Lakini hapo pia na Harmonize, maana yake ni pia ana machawa, ana watu ambao kama kina Mwijaku, kina Hichibaba, kuna majani. Kwa maana yake ushauri huu pia ni wajifunze wao, kwa sababu kazi yao hao machawa hao. Kwa mfano Juma Lokole atakupeleka wapi? Atatafuta connection gani ya kupeleka kwenye labda ukatangazwe kule nje, zaidi ya kukusifia hapa kwamba huyu ndo kiboko Tanzania, wakina Azam, maskini wa Mungu, nchi hii hakuna msanii kama Diamond Platnumz. Atakupeleka pisa Azam, atatafuta connection hapo nitakayo Diamond nimtoe nikampambe kule nje. Yaani manake alichokimaanisha huyo dada ni uwe na chawa mwenye faida ambaye anaweza akakutoa hapo ulipo akakuongezea idea fulani mpya, akasema Diamond, kwa nini tusifanye hiki na hiki tukatoboa tukaenda nje.
Unajuaje kama Juma Lokole muongezee Diamond ID?
Angekuwa na posti nimemwambia hivi. Sio naga mara nyingi hapa ni kumsifia tu, bosi wewe ndio tajiri yangu. Vitu vidogo vidogo tu akina Aristotle anakuja sema tajiri, tajiri mwaga pesa, tajiri. Sasa hivyo tu yani, afu naye anakula cha kwake, imepita hivi.
Wewe si ndo wale wale. Kwa hiyo unaungana na
Nimekubali ushauri wake, machawa wawe machawa wa faida, wakutoe nje. Watafute connection kumpeleka msanii wao mbali na sio kumsifia hapa hapa tu ndani kwamba ni kiboko yenu. Juma Lokole tafuta connection, mtangaze kule, umpeke hata kwenye mashade room kule, kwenye mapeji yao kule watangazwe. Hivyo.
Bwana, kwa comment yako hapo chini, sitapita nao na tukutane baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.